Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Tazama, ninyi nyote mnaohudumu pamoja nami katika majaribu yangu, nitawawekeni ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea ufalme. Tazama, ninyi mtaingia pamoja nami katika raha ya umilele, kama vile Baba yangu atakavyoweza kuingia yeye pamoja nami katika raha ya umilele. Ule ufalme niliyowekewa tayari kabla kuwekwa misingi ya dunia na Baba aliyenipeleka, nami nawawekeni tayari ninyi mnaohudumu pamoja nami katika majaribu yangu. Na nataka msiwe kati ya wapumbavu wanaosema mioyoni mwao hakuna Mungu. Wamezijaza nafsi zao na uovu, wamejaza mioyo yao na ubatili. Nataka muwe watu wenye imani thabiti. Je, imani itakusaidia na nini? Swala la imani ni kubwa mno. Nadhani mwaka unaoanza huu nitafundisha imani mpaka utakapokwisha. Lakini mwaka huu nimefundisha toba na usafi mpaka umekamilika. Haleluya. Nataka muwe watu wa kujishusha ili Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi awainue milele. Nataka muwe watu msio na kiburi cha uzima, ili Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi awainue mbele zake milele. Utu wa ndani wenu upate kufanywa upya. Usihuzunike wala usilalamike, bali katika yote semeni Baba amewatosha. Maana mjapohuzunika na kulalamika, Mwenyezi Mungu hapendi. Imeandikwa, mwenye haki wangu huanguka mara saba, lakini tena husimama. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini katika yote Bwana Mungu humwepusha na yote. Imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Moyo wake ukisitasita, yeye akisitasita, akiwa na mashaka, moyo wangu hauna furaha naye. Mwenye haki ukiwa na mashaka yanaua imani. Kwa hiyo uwe mwenye imani. Somo la imani ni somo pana sana, kwa maana hilo ndio agizo kutoka mbinguni. Mahubiri yako tu hivi, clip zimejaa mbinguni za mwaka ujao, zinataka kushushwa moja baada ya nyingine, lakini zitazunguka kuhusu imani, maisha ya imani. Kwa nini Mungu anataka uishi bali usiwe na maisha? Maana wenye maisha wanaishia, wanaoishi wana umilele ndani yao. Kwa hiyo imani, kwa nini shetani anaonekana anailishinda kanisa na shetani anawalemea Wakristo? Hayo ndio baadhi ya masomo tutakayoshughulika nayo mwaka ujao. Lakini mwaka huu umekuwa ni toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo wanafunzi wazuri tutaama nao, tunaenda kwenye darasa lijalo. Lakini wanafunzi ambao wana imani haba, wengine wanakuja, hatuamini injili ambayo anahubiri. Kwa hiyo kama huniamini unafanya nini hapa? Nani amekuambia kwa wewe kukosa kuniamini nitakosa kuwa mhubiri? Haiwezekani. Si utafuti utukufu kwa wanadamu. Na pia wewe ni lazima usitafute kutukuka kwa wanadamu. Usiwafanyie wenzako mabaya.
Haleluya! Bali uvae haki kifuani mwako na maombi sana katika Roho. Haleluya! Tunapaswa tuombe katika Roho. Wengi wetu tunaomba katika mwili. Kwa hiyo uombapo katika mwili unalemewa na mashetani. Haleluya! Oh, ho, sai, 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 sai. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo tunajifunza kwenye kitabu che Karamase Kala Ibasia. Alelisa Isai. Naambiwa nibadilishe kitabu. Tutasoma sasa. Nilikuwa nimepanga kingine, naambiwa kitabu tusome Waefeso 6 kuanzia 10. Nilikuwa nimejipanga kufunza kitabu kingine, kimebadilishwa. 10 inaanza, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Unasikia vizuri? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo tunalenga kujifunza kuhusu imani ili tuwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuna tofauti ya katika na kuwa. Maandiko ingesema tuwe hodari kwa Bwana, ingekuwa tofauti. Lakini katika Bwana inamaanisha ndani ya Bwana. Bwana ni nani? Bwana ni Bwana Yeshua. Yeshua ni nani? Ni neno aliyefanyika mwili. Ni neno la Mungu. Kwa hiyo tuwe hodari katika neno la Mungu. Katika maanisha mwenyewe ingia kwanza ndani ya neno, uwe hodari ukiwa ndani. Ndiyo maana ya kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Inamaanisha ingia ndani ya neno la Mungu ukajifunza ukiwa ndani, kaa ndani, zama ndani, kisha neno hilo ndani yako. Na katika uweza wa nguvu zake. Uweza wa nguvu zake ni uweza wa Roho wake. Nguvu za Mungu ni nini? Nguvu za Mungu ni Roho wa Mungu. Ndio maana ghafla kukashuka upepo wa nguvu kutoka mbinguni, wakajazwa Roho Mtakatifu. Si unaona mbinguni kulishuka upepo wa nguvu. Nguvu ni Mungu. Ndio maana anaitwa Almighty, Mighty God. Oh, sikai labrimai. Kwa hiyo muwe katika uweza wa nguvu zake, wa Roho wake. Uweza ni nini? Ni neno linalo uweza, ni nguvu zinazoletwa, zinazotokeza katika huyo Roho wa Mungu na zinakusaidia kushinda dhambi. Ni uweza ulio juu ya uweza wa kibinadamu utakao kuwezesha kukaa mbali na maovu ya dunia. Ninyi pasipo mimi hamuwezi lolote, asema Bwana wa majeshi. Imeandikwa, sio kwa nguvu zako wala uwezo wako, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. O sikalamai drasai. Kwa hiyo sio kwa nguvu zako, sio kwa roho yako, wala kwa uweza. Pia unaweza ukawa ni akili. Yaani na tukae katika akili ya Mungu, akili ya nguvu zake, yaani akili ya Roho Mtakatifu. Ndio maana anaitwa hekima. Jina jingine la Roho Mtakatifu ni hekima. Lakini Yakobo anasema hekima hiyo haifanani na tabia za dunia, bali tabia zake ni za mbinguni. Kwa hiyo huwezi ukasema una Roho Mtakatifu wa Mungu, lakini tabia zako ni za dunia. Hapana, maana imeandikwa, hiyo ni hekima ishukayo mbinguni, haiwi na tabia za duniani. Katika uweza wa nguvu zake, katika hekima, akili, utendaji, Kuwaza, kufikiri, kunena kwa Roho Mtakatifu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mwaka ujao tunavaa silaha nyingine. Mwaka huu tumevaa silaha inayoitwa toba na usafi na utakatifu. Mwaka ujao tunavaa imani na maombi. Kwa hiyo silaha hizi tunazivaa ili tuweze kuzipinga hila za shetani ambazo ni dhambi. Shetani ana hila nyingi. Hila ya kwanza ni majaribu. Unayachunguza majaribu. Moja kati ya watu wanaojaribiwa sana duniani ni mimi. Yaani naweza kusema najaribiwa kuliko wote. Maisha yangu ni majaribu. Wokovu umejaa majaribu. Lakini sasa ni wewe kuhudumu pamoja na Yeshua katika majaribu yako. Siku utakapojua neno la Mungu linasema nini kuhusu majaribu, hutahangaika. Jambo la kwanza, neno la Mungu linasema ombeni msiingie majaribuni. Lakini kama umekosa kuomba, utaingia. Ukiingia, neno la Mungu linasema vumilieni katika majaribu. Sasa utavumilia hayo majaribu mpaka yakuishe. Haleluya. Inasema vaeni muweze kuzipinga. Watu watasema Yesu ni kati ya mtu aliyejaribiwa sana. Maisha ya Yesu yalikuwa yenye huzuni nyingi. Isaya akatabiri akasema, Isaya 53 akasema alikuwa mtu mwenye huzuni nyingi. Watu wakadiriki kusema anapigwa na Mungu. Alikuwa mtu mwenye huzuni nyingi. Mwenyewe anasema, ninyi mliohudumu pamoja nami katika majaribu yangu. Ngoja nikusomee kitabu cha Luka. Luka inasema, Luka 22, acha nianze 27 mstari, mlango wa 22 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Yesu anaongea, siye yule aketie chakulani, lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Unaona Yesu? Katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Umemsikia Yesu anasema, anaongea vizuri sana katika mliodumu katika majaribu yangu. Alijaribiwa kama nasi tunavyojaribiwa, lakini tukiwa wenye moyo mkuu na kuzivaa silaha za Mungu, tupate kuzipinga hila za Ibilisi, tutayashinda majaribu. Kwa nini nayafunza majaribu kila wakati? Najua majaribu ni kati ya kitu kinachowafukuza wengi sana katika uokovu, na ni kitu ambacho shetani ukitumia kuharibu wokovu wa watu wengi sana. Na majaribu hayapiti. Mwana wa Adamu alijaribiwa ili nasi tuweze kushinda majaribu. Mimi najaribiwa ili wewe ujazapo Roho Mtakatifu, unajazwa Roho Mtakatifu aliyeyashinda majaribu tayari. Nakumbuka mwaka wa 2023 nilijaribiwa kweli. Kama huo mwaka nalimaliza katika imani, hamna siku ambayo imani itakuwa nzito kwangu. Nimejaribiwa kweli mwaka huo. Nakumbuka nikifundishwa Injili ninayowafundisha, nilikuwa nafundishwa na njaa kali mno. Yaani nina njaa kweli. Nakumbuka siku moja nikamwambia Mungu, itakuwaje mimi Yaani hata kunipa tu chakula wakati huu ili nipate nguvu ya kusoma neno lako, ukinifundisha kukusikiliza, huwezi. Nikakasirika, nikatupa Biblia kwa meza, nikatoka, nikaenda. Nikasema sasa kuanzia leo mimi na mambo ya kuhubiri na uokovu, nataka nikae maisha yangu yasiyo na dhambi, lakini hakuna siku nitakuwa mhubiri. Lakini kwa kuwa Mungu, injili hii ilikuwepo kabla ya mwili huu. Mwili unakataa mahubiri, lakini roho inahubiri, maana roho yenyewe ndio mahubiri yenyewe. Kwa hiyo nilihangaika mwaka huo sana, mpaka nikakuja nikasema kweli Mungu umenilaghai, umenidanganya. Lakini Mungu alivyokuwa akisema nami, unajua Mungu, watu ambao Mungu anawapenda sana huwa hayajibu maombi yao. Hiyo sentensi itaonekana kukuchanganya. Ni kweli, watu ambao Mungu anawapenda sana huwa hajibu maombi yao. Yaani wewe unakuwa hapo unapoomba hujui ukiombaje. Muda mwingi kama umejaza Roho Mtakatifu utaona akikukatiza, anaanza kuomba yeye mwenyewe akijuacho, sio wewe ukitakacho. Na muda mwingi hata katika Biblia, soma kitabu cha Waibrania 11, utaona watu ambao Mungu aliwapenda sana hakujibu maombi yao. Mtu kama Eliya anamwambia nataka nife sasa hivi, maana mimi sio bora kuliko baba zangu waliolala. Heri nife. Lakini anaambiwa ondoka, nenda kamwambie Ahabu alete manabii wa Baali na wewe, atakayejibu kwa moto ndiye Mungu. Eliya anaamka na kwenda. Yaani Mungu akikupenda huwa yeye ana maisha yako inakuwa scripted. Hakuna kitu kinachotendeka maishani mwako accidentally, ni scripted. Yaani anaulazimisha mwisho wako uwe mwisho wenye thamani. Hata kama mwili wako hautakubaliana na maisha hayo, yeye atalazimisha. Ndio maana Yesu akasema, nina huzuni kiasi cha kufa. Sio ni mtu amekata tamaa. Alikata tamaa. Nina huzuni kiasi cha kufa. Yaani mtu akwambie nina huzuni kiasi cha kukufa hata. Yeye mwenyewe anasema mwili u mdhaifu, roho ii radhi. Mwili wangu ni mdhaifu, lakini roho ii radhi. Ina maana ya kwamba mwili wakati unaokoka, unapoanza kwenda safari ya mbinguni ya kweli, mwili wako huwa unakuwa mtumwa, lakini roho yako inakuwa huru kweli kweli. Ndio maana ninyi mkiishika kweli yangu itawaweka huru kweli kweli. Na tena Paulo anasema mimi ni mtumwa wa Kristo. Yaani mwili unafungwa na minyororo ya utakatifu, unafungwa kabisa na minyororo ya utakatifu, lakini roho inabaki iradhi. Roho inataka kuomba, inataka kukesha, inataka kumtukuza Mungu, inataka utakatifu, lakini mwili umefungwa na minyororo ya utakatifu kutoka mbinguni. Heri wao watumwa katika mili yao, lakini roho zao zinamwabudu Mungu, zinaomba katika roho. Maandiko yanasema ombeni sana katika roho. Katika roho ni tofauti na katika mwili. Bwana Yeshua mwenyewe wa Nazareti, Yesu Kristo, akawaambia ingieni chumba cha ndani. Chumba cha ndani ni katika roho. Chumba cha nje ndo huu mwili. Ndio maana huu mwili unaongea Kiswahili. Hichi ni chumba cha nje. Lakini ramasia, hiyo ni chumba cha ndani kinaongea katika roho. Ndio maana ombeni katika roho. Aombaye kwa mwili anaomba tamaa zake. Mnaomba lakini hamjibiwi. Ni kwa nini? Kwa sababu mnaomba tamaa zenu. Sasa kama haupo katika roho, unahitaji direction yako ni kutafuta kutoka katika mwili kuingia katika roho. Na kutafuta huko ndio inaitwa toba, na msamaha wa dhambi. Ndio kutafuta kuingia katika roho. Na ukishaingia huko uriko dabaya God, unaomba sana. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Lazima mwili wako uwe mtumwa, lakini roho yako iwe radhi. Lazima mawazo ya kibinadamu ya kutoke ili utakatifu kuingie. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linavyosema hapa, muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakati unaomba kimwili, shetani anakuona mpumbavu, maana tayari asha kushinda. Unatumika katika himaya yake. Yani environment that you are trying to be holy ni kama umeenda kwenye danguro, kwenye bar na unaanza kutubu dhambi hapo. You are at the wrong place. When you are repenting in flesh, kama unatubu katika mwili, unatubu kwenye maeneo yasiyofaa. Lakini umeambiwa ingia katika chumba cha ndani, tafuta kuingia na ufunge mlango. Ukiacha mlango rekeremasia, ukiacha mlango wako wazi, shetani ataingia katika roho na kukuondoa, kukurudisha katika mwili. Ndio maana watu wameokoka bado wanatusiana, bado wanagombana, bado wanapigana, bado wanasengenyana, bado wanahusuda, kwa sababu milango yao ipo wazi. Iramisa God la imasai. Kwa hiyo katika majaribu, mimi ni kati nimewaambia mwaka wa 2023 nilivyopitia. Nilipitia majaribu mpaka nikaona sasa kufa ndo kupo mbele. Ikaja mwaka wa 2024, sasa ndo sasa maandiko yanasema ya kwamba ulimwengu utawachukia kwa sababu ninyi si wa ulimwengu, kama ulivyonichukia mimi, kwa sababu mimi si wa ulimwengu. Kwenye kitabu cha Yohana 17, oh haleluya. Yohana 17 inasema hapa, mimi nimewapa neno lako. 17:14. Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Unasikia? Haya ni maombi ya Kristo anakuombea. Anasema mimi nimewapa neno lako. Yaani umepewa neno la Mungu na ulimwengu ukakuchukia. Wale wanaoombewa roho ya kupendwa na ulimwengu, wanaotafuta kutukuka. Sikiliza hapa, watu waliokoka vizuri wanaambiwa nini? Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Lazima ulimwengu utakuchukia. Lazima ulimwengu utatafuta kukutenda hila. Si kwa sababu ya wewe mwenyewe, ni kwa sababu ya kile kilicho ndani yako. Tayari ulimwengu ulishakichukia. Watu unaowaona hawa wanasema wanampenda Yesu, wameokoka, hawa watu wengi wa Kristo ni watu wabaya sana. Hawampendi Yesu hata nusu tu. Ukitaka kujua, wape amri za Yesu, waambie Yesu alisema hivi na hivi na hivi. Yesu anasema atakayefuata amri zangu ndiye anipendaye. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Wao wanamkiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao i mbali na Mungu. Usiwe katikati ya watu kama hao, kwa maana wamelaaniwa katika vinywa vyao. Ulimwengu umewachukia. 17 inasema 16, uwalinde na yule muovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Haleluya. Yaani hapa nilipo Channel yangu inakuwa monetized by the government. Hallelujah. Channel yangu inafuatiliwa by the government. Will they stop revival? I don't care. They will never stop the revival. Hawawezi kuzuia utakatifu. This is a mighty wind, mighty rushing wind that fills the souls of human beings who are ready to enter heaven. And this wind was once appeared in Jerusalem na ikawajaza mitume. Huu ni upepo mkubwa ambao ni Roho Mtakatifu asiyezuilika. Kwa hiyo siku karibu wiki moja iliyopita, Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Baba alizungumza na mwanao akaniambia, pole sana, kwa sababu nimejaribiwa muda mwingi sana, miaka yote tangu niokoke, maisha yangu yamekuwa ya dhiki nyingi, lakini katika zote namshukuru Mungu kwa kuwa yamenipasa haya. Nimefanywa mtu mwenye huzuni nyingi, ili injili yangu hii inapotoka, Roho Mtakatifu akikujaza, atakuwa Roho Mtakatifu aliyeshinda huzuni nyingi, Roho Mtakatifu aliyeshinda majaribu. Wewe kitu ambacho unatakikana kukifanya ni kujitakasa, ujiweke tayari kwa ajili ya huo ujazo. Kwa hiyo maisha ya Yesu watu hawayajui. Watu wengi wanapoenda katika maandiko matakatifu kumsoma Yesu, wanasoma tu miujiza na kuanza kuhubiri miujiza. Hawasomi maisha nyuma yake. Miujiza isaidii. Yesu alifufua Lazaro, tufanye nini? Lazaro si alimaliza akakufa tena? Kwa hiyo pale pa kufufua Lazaro haikukuwa kwamba ni kufufua tuanze kuhubiri kufufua. Ilikuwa ni kufufua wafu waliokufa katika dhambi, kufufua mauti ya kiroho na kuwaweka huru tena kwa kuisikia sauti ya mwana wa Adamu. Ndio maana mwenyewe akarudia tena kwenye maandiko akasema, saa yaja na saa ipo ambapo wafu wataisikia sauti ya mwana wa Adamu na kutoka katika makaburi yao. Yaani makaburi ndio mili ya dhambi. Kwa Lazaro kufufuka haimaanishi tuanze kutembea atafufua, hakuna linalomshinda Mungu. Hiyo ni injili mbaya. Mwanamke aliyetokwa na damu aligusa. Hiyo hapo haimaanishi kwamba sasa tumuhubiri Yesu mponyaji wa magonjwa. Hapana, Yesu hakutumwa kuponya magonjwa. Alisema niko kwa ajili ya kutafuta kondoo aliyepotea. Kondoo aliyepotea ni mtu mgonjwa, ni mtu mgonjwa katika roho. Inamaanisha palipo na nguvu za Mungu pana uponyaji automatic. Ndio maana muda mwingi hata Yesu hakuwagusa, aligeuka akatazama wakapona. Wengine wakagusa pindo lake hata kama hajui wakapona. Wengine wakakuja kivuli chake kikawaponya. Inamaanisha kuna solution ndani ya mwana wa Adamu. Lakini sasa shida na dunia ni kwamba dunia haipendi kutazama picha ya uokovu halisi. Wanapenda kutembea na fake salvation, uokovu fake, ule wa Yesu kumfufua Lazaro, ule wa Bartimayo kipofu. Niliwaeleza fumbo la Bartimayo kipofu. Ni mtu ambaye haelewi maandiko, atakapo lazima amuite Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa hiyo alivyoita Yesu alimgeukia, kugeuka Bartimayo akaanza kuona, lakini anasema naona watu kama miti, niguse tena nipate kuona. Inamaanisha wewe huelewi neno la Mungu litakalookoa maisha yako mbali na jehanamu. Sasa lazima upaze sauti, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu, ni toba, ni rehemu, ni toba.
Kwa hiyo lazima utubu, macho yako yatafumbuliwa kidogo, unaanza kuona Biblia kidogo kidogo kidogo, unasema naona kama miti, niguse tena. Maanisha unazidi katika toba, unaanza kusoma ukielewa maandiko, ukijua Mungu anarudi lini, anakuja kufanya nini na Mungu anataka nini. Haitakikani kuhubiriwa, maana wale wanaokuambia tubu leo, wacha tu kesho, kesho kesho akuja apate hela kidogo, utaanza kuona akisema Mungu ni Mungu wa kubadilisha historia. Akipata tu hela kidogo, utaanza kuona baraka za Mungu hazina huzuni. Mimi nimebarikiwa na Mungu, Mungu amenitoa mbali. Wengine wanaanza kulia machozi ya mamba. Mungu amenitoa mbali, nimemuona. For what? Sasa Mungu amekupa pesa, sisi tufanye nini? Mungu anaja na hela. Mungu anaja na mioyo ya wanadamu. Watubu dhambi zao, wajikane vitu vya dunia, wavue mapambo yao na vitu vyote vya thamani milini mwao. Maana hayo mapambo yalitumika kumtengeneza ndama ambaye wana wa Israeli walimwabudu. Tutavua mapambo yetu, vito vyote vya thamani. Hizo dhahabu zivue na lulu. Vua mapambo ya dunia, vua usomi wa dunia, vua kila kitu cha dunia, na ujitwike imani na ufate msalaba. Usiangalie angalie, usizunguke zunguke duniani ukiuliza watu wanasema nini. Panda juu umuulize Mungu anasema nini. Wahubiri hawapo, utawatafuta sana mpaka utafariki ukiwatafuta, uende jehanamu. Majaribu yamekuwa mengi. Nalikuwa nawaambia ya kwamba nikasikia sauti inazungumza nami kuhusu mwaka ujao. Sauti ikatoka kwenye kiti cha enzi ikasema, pole, unaianza safari ya mateso. Nilikasirika sana. Nikasema sasa nimehangaika tangu niokoke. Hapo ndiyo amani yangu ilivunjwa. Shetani amenijaribu kila kona. Kwa nilikuwa natumai ya kwamba majaribu yangu yamefika, yameisha huko. Lakini naambiwa pole sana. Tena sauti inasema kama ya mtu anayelia, pole sana, unaianza safari ya mateso. Kwa hiyo natarajia magumu sana. Saa inakuwa monetized. Sijui kwa nini. Kwa sababu ya kusema kweli, mimi sijali. Jambo la kwanza, mimi siogopi kufa. Hiyo ndo kitu ambacho akilini mwangu siogopi kabisa. Nikifa leo, Mungu atukuzwe kwa sababu ya siku alizonipa kuishi duniani. Nikifa kesho, namshukuru Mungu. Nikifa sasa hivi, namshukuru Mungu kwa kunipa miaka 23 katika dunia ya sasa. Na kushukuru Mungu. Siwezi kumlaumu Mungu, siwezi kumlaumu aliyenuua, wote Mungu awarehemu. Mimi nimeokoka, situpwi jehanamu. Ninapoondoka katika mwili huu, nitapita toka mautini mpaka uzima wa milele. Siogopi kufa, siwezi kuacha kuhubiri utakatifu, siwezi kuacha kuzungumzia serikali za dunia, na nimetumwa kuporomosha falme za ulimwengu na kuinua ufalme wa Mungu duniani, na nitafanya hakika. Nitafanya hakika. Nimetumwa kuileta dini mpya. Mimi sio Mkristo, mimi sio Muislamu. Mimi namwabudu Mungu aliyewaumba wanadamu. Mimi namwabudu Mungu ambaye sio Muisraeli. Kwanza, Mungu sio Muisraeli. Mungu sio Muisraeli. Maana Mungu hana baba. Aliyekuweko Israeli ana mama. Mungu hana baba, ana mama. Nachokielewa ni hiki: Mungu aliishi ndani ya mwanadamu Muisraeli. Haleluya. Na pia Mungu huyu akatabiri kutumia manabii wa Israeli ya kwamba atatokea siku za mwisho kwa mwanadamu kwa farasi mwenye rangi nyeusi.
Kwanza nikakumbuka kitabu cha Ufunuo hapo pa farasi wa kwanza, farasi wa pili, farasi wa watu wameeleza upumbavu kabisa. Nitakuja kueleza hao farasi na utawaona. Nitakuja kueleza mpinga Kristo alivyo. Na kuna farasi mweusi anaingilia katikati. Farasi inamaanisha ni chombo ambacho Mungu ataishi ndani yake nyakati hizo. Ndio maana Yesu anaonekana amepanda farasi mweupe. Farasi mweusi akielezewa pia anaelezewa kama mwana wa Adamu na ni mweusi, lakini Yesu amepanda mweupe. Alafu baada ya huyu mweusi anakuja mpinga Kristo, amepanda farasi diluted white, lakini diluted ndo pale. Pale inamaanisha this is a color that is more diluted with white. White diluted. So unaona white means holiness, which means ikiwa diluted ni fake holiness. Now fake holiness ndo sasa huyo Antichrist will come in fake holiness. But now the black horse, huyu mwenye alipanda huyu farasi mweusi alikuwa yeye alikuja kununua ngano, alikuwa mnunuzi. Akasema ngano kibaba kimoja kwa rupia moja, msidhuru mafuta na divai. Which means huyo alikuja kama a commander, alikuja kama jemedari atakayesimama upande wa watu watakatifu. Alikuja Mungu mwenye nguvu, Mungu mlinzi na Mungu mtakatifu. Kwa hiyo hata wajaponifuatilia na serikali na vitu gani, I don't care. Na mimi sio mtu wa kukufa. Nawaambia kweli, mimi siwezi kufa leo, siwezi kufa kesho, mpaka nimalize kazi niliyoitwa. Mimi simwabudu Mungu wa kubahatisha, huyu Mungu asijui tufunge mikesha ndo nini. Hapana. Namwabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Na tena simwabudu tu kama mwanadamu, mimi yeye aliyeziumba mbingu na nchi anakaa ndani yangu. Na akikaa ndani yangu, napokuhubiria hivi, ananitoka na kukuingia pia. Kwa hiyo utakuwa mfano wa mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni mfano wa Mungu. Ninyi ni mfano wa mwana wa Adamu. Kwa hiyo usihofu ya kwamba kwa sababu anazungumzia serikali za dunia hakuna kitu nitafanywa. I said it openly. Hakuna kitu nitafanywa, na Mungu hazitaki hizi serikali. Kama mimi nisemavyo na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu hataki hizi serikali. Mungu anataka kufanya kitu kinaitwa revolution kwa nguvu nyingi, mamlaka mengi na utakatifu mwingi. Mungu anataka dini mpya na serikali mpya isiyowaonea watu. Lakini kuinuka kwa hii dini mpya lazima itazuiliwa sana. Lazima serikali, kwa sababu hizi serikali hazijaumbwa na Mungu. Kwanza they are government built on blood. Ndio maana wanaua. Sio kwamba wameua tu wameanza kuteka juzi. Siku za Matiang'i akiwa anaitwaje? Akiwa Minister of Internal Affairs, watu walipatikana River Yala wameuawa sana. Kwa hiyo serikali build on hii colonialism, yani tulipata uhuru kutumia damu. Kwa hiyo tutaishi kwa damu mpaka tutakapopata uhuru kutumia Mungu. Sasa tunaanza kuishi kwa Mungu. Na saa ya wakati wa kutumia uhuru, Mungu kuleta uhuru mwenyewe imefika. Na serikali zote hizi Mungu anataka kuziondoa zote na kuinua nyingine. Ndio maana mnaona watu wamegeuka. Nawaambia kuna kitu kimoja watu hawajui. Ukiona watu wengi wanalilia haki na ni wanyonge, huyo ni Mungu ndani yao. Huyo ni Mungu, ni ishara ya Mungu kukuambia anakuja kukuhukumu. Lakini kati ya hicho kikubwa kitakuwa lazima kukuwe na dini nyingine ambayo ni ya ukweli. Kulikuwa na misalaba mitatu. Sasa hivi tuna misalaba miwili. Msalaba wa kwanza ni yule mwizi alimkana Yesu.
Msalaba wa pili ni mwizi alimkubali Yesu. Mwizi alimkubali Yesu ni Mkristo. Mwizi alimkana Yesu ni Muislamu. Sasa hakuna Yesu. Lazima any place, kila wakati uokovu ukitaka kukuja, kuna kuaga na tatu. Kwa hiyo kuna mwizi, kuna mwizi, hakuna Yesu. Mwizi ni nani? Ni mwenye dhambi. Wakristo si wanatenda dhambi? Si wanamkubali Yesu ni Mungu? Huyo ndio mwizi alisema Yesu ni rehemu. Waislamu wanatenda dhambi, ndio wanaua, wanazini, wanatenda dhambi. Si wanakataa Yesu si Mungu? Ni mwizi aliyemwambia kama wewe ni mwana wa Mungu jiondoe, alimkataa, ni Muislamu. Sasa msalaba ambao hakuna ni huyu Yesu hayuko. Huyu Yesu ndiye ana ukweli, si hawa wezi. Hawa ni wezi tu, hata wakuwe wametubu hawajatubu ni wezi. Lakini huyu Yesu sio mwizi, ni mtakatifu. Kwa hiyo hii dini ya katikati ambayo ni ya Yesu ndo Mungu anaitaka duniani, sio hizi zingine. Mkristo ana Mungu, Muislamu ana Mungu. Ndio maana Waislamu wako Arabized. Lazima Mungu wao awe kwenye Kiarabu, yani lazima huyo Mungu Mwarabu tu. Wakristo ndo hao Mungu wao Muisraeli tu. Na hata Mungu sio Muisraeli. Mungu mimi ninayemjua, Mungu alishawahi ishi Israeli, sikatai, lakini sio Muisraeli. Ndio maana oh God of Israel. God of Israel ni kama unasema Mungu wa historia. Mungu aliishi Israeli 2000 years ago, miaka mingi, hata 3000 years. Kwa hiyo unaomba Mungu wa historia akutokee? Hawezi kukutokea. Ndio maana you see people praying and they die. Lakini Mungu wa ukweli ni Mungu ambaye amekuumba wewe, anaongea Kiswahili kama wewe, anaongea Kiarabu, anaongea Kizungu, anaongea Kichina. Mchina aliyemuumba Mchina akaumba vijiji vya China, akaumba vijiji vya Uarabuni, akaumba vijiji vya Marekani. Huyo ndio Mungu. God is everywhere. God is a spirit. Kuna mbingu tatu. Watu wasikudanganye, kuna mbingu saba. Kuna mbingu tatu. Mbingu ya kwanza ni hii. Biblia inaita mbingu za sasa na nchi ya sasa. Mbingu ya pili, Yohana anasema niliona mbingu mpya na nchi mpya zikishuka kutoka mbinguni. Sikia hiyo sentensi, zikishuka kutoka mbinguni. Inamaanisha niliona mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, mbingu mpya na nchi mpya zikishuka, lakini zilishuka kutoka wapi? Mbinguni. Kumaanisha hiyo ni mbinguni, alafu kuna mbingu zimeshuka, alafu hii ya tatu. Sasa sikiliza kimakini. Mungu katika mbingu ya tatu anaishi, na hata pengine zaidi ya tatu, lakini nimetaka tu hapo patatu tushuke. Mungu katika mbingu ya tatu anaishi. Mbingu ya tatu wanadamu hamwezi kuenda huko, ninyi mnaishi mbingu ya pili. Ndio maana hiyo ndio Yerusalemu mpya, mji wa watakatifu. Lakini mwana wa Adamu, wana wa Adamu wote wawili watapanda mbingu ya tatu kuvaa utukufu na kushuka katika mbingu ya pili, ndiko watakakoishi, maana pia wana ubinadamu ndani yao. Mungu aliumbikaje akawa mwana wa Adamu? Hebu nisikilize. Mbingu ya tatu sio rohoni, bali inaitwa roho ya roho, a spirit of spirit. Ni kama maji, unasema maji ndani ya maji, yani zile molecules ndogo ndani ya molecules. Yani mbingu ya tatu ndiko anakokaa malaika. Sasa sikiliza, hii mbingu ya tatu wanakokaa malaika ni roho ya roho, ndio maana wanajaza roho. Mungu alishuka kutoka mbingu ya tatu akaingia mbingu ya pili. Sasa ikawa Mungu katika roho. Mbingu ya tatu alikuwa Mungu katika roho ya roho, a spirit of spirit. Mbingu ya pili ndo kuna roho, ndio maana tukikufa tunarithi mbingu ya pili.
Yerusalemu mpya ndo kuna roho zetu zitakaa huko. Ndio maana maandiko inasema muhuri ilipofunguliwa, roho zao waliouawa zilikuwa chini ya madhabahu. Madhabahu ni wapi? Madhabahu ni mbingu ya tatu, chini ya madhabahu ni mbingu ya pili. Hizo roho zilikuwa mbingu ya pili. Aya, sikiliza. Kwa hiyo aliposhuka hapo akawa ni Mungu katika roho. Akashuka duniani akawa ni Mungu katika mwili. Kwa sababu venye alishuka katika mbingu ya pili, ikapatikana huko zinakoishi hapo ni roho, ni spirits. Kwa hiyo huyo Mungu akaingia ndani ya hizo spirits, akawa Mungu katika roho. Yaani Mungu anaishi ndani ya spirit. One of the spirit ni angels. One of the spirit ni angels. Ndio maana nawaambia Yehova sio Mungu, Yehova ni malaika wa Mungu. Akaingia one of the spirit, hapo ni Gabriel, Mikael, Uriel, Rafael, Yehova. Kwa hiyo akaingia hapo, anakuwa Mungu ndani ya roho. Kwa hiyo akashuka duniani akapata ni wanadamu wako na damu na nyama, na akaingia ndani ya Kristo. Akakuwa ni Mungu ndani ya mwili, Mungu katika mwili. Lakini hapo ilikuwa Mungu katika roho. Alipoingia katika roho ni pia ndani ya malaika. Ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka ule moto, kitabu kinasema malaika wa Bwana akamtokea kwa moto. Tena kitabu kinasema sauti ya Mungu ikatoka katika ule moto. Swali ni je, ni Mungu ama ni malaika? Ni Mungu ndani ya malaika. Malaika akawaambia Ibrahimu, Isaka na Yakobo walinijua kama Mungu mkuu, lakini hawakujua jina langu, hawakunijua kama Yehova. Inamaanisha Yehova ndo malaika, lakini walimjua kama Mungu. Mungu aliishi ndani ya malaika akatokeza kama Mungu, kama Mungu anavyoishi ndani ya mwana wa Adamu. Kwa hiyo sasa ndivyo ilivyo hata shetani. Shetani amepita mbingu ya tatu hata, lakini nawaelezea kuanzia mbingu ya tatu. Kwa hiyo katika mbingu ya tatu shetani akafukuzwa akaingia mbingu ya pili. Mbingu ya pili akapata malaika wanaishi huko, akawadanganya wengine, wengine malaika wengine wakakataa, wakaufuata utakatifu, wakapanda mbingu ya tatu. Wale waliomfuata shetani na dhambi zao, kuna malaika walitenda dhambi, wakasukumwa duniani hapa. Hapa duniani ni kuzimu, lakini kuna kuzimu ya kuzimu. Kwa hiyo hapa duniani aliposukumwa hapa duniani tena, alipokuja akayashinda mauti, mwana wa Adamu alipokuja hapa, malaika wa Bwana. Sasa Ufunuo inaposema malaika akamfunga joka na mnyororo, sasa akatolewa hapa kuzimu, akasukumwa kuzimu nyingine. Wenye dhambi watatoka kuzimu hii ambayo ni dunia, wanasukumwa kuzimu nyingine, kuzimu ya kuzimu. Alafu wale watakatifu watakaotenda utakatifu watapanda mbingu ya mbingu. Kwa hiyo kama duniani ni kuzimu, kumaanisha usitarajie jema lolote kutoka katika ulimwengu huu. Lazima utarajie tu ulimwengu utakuwa mbaya kwa nguvu zako zilizo ndani yako, ambayo ni imani. Hiyo imani inakuja kutokana na mahubiri. Hiyo ndo itakusaidia katika utakatifu na nguvu za Mungu. Haleluya! Kwa hiyo mimi nimewekewa kuhubiri dunia nzima. Kwa hiyo siwezi kutishiwa kama mtoto mdogo. Na huduma inapoanza ndo kutakuwa na hatari sana katika ulimwengu. Kwa maana ni kifa tu Mungu wangu aliyenijaza, niliyekuja naye duniani, naondoka naye. Huyo Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Na huyo Mungu ndiye amani ya dunia. Huyo Mungu ndiye utaratibu unaouona huu. Sasa ndo watu wataanza kuuana. Hakutakuwa na uokovu tena. Ni heri watakaotubu niondokapo wapande katika unyakuo. Maana ndipo Mtoto atamgeuka mzazi na kumuua. Mzazi atamgeuka mtoto na kumuua. Kutakuwa na vilio kila mahali. Kutakuwa na huzuni ndani ya mioyo ya wanadamu, matajiri kwa maskini. Uwe na gari usiwe na gari, lazima utahuzunika. Pesa zenu hazitawasaidia kwa kuwa katika amani mliokuwa nayo mmeifukuza duniani. Haleluya! Nipo nawaambia lazima uombe katika roho, na lazima uwe umetafuta toba na msamaha wa dhambi ili uanze kuomba katika roho. Lazima uimarike katika kuwaza kwako na mambo yote uyafanyayo. Oh, haleluya, haleluya! Nataka nikusomee kidogo kitabu kidogo hapa. Yohana 15 naanzia mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi. Kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Umesikia? Yohana 15:9, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Umeona, ukizishika amri za Mungu ndio kumpenda Mungu. Umeona, yeye Baba alimpenda akamfundisha, yeye akawafundisha, akawapenda akawafundisha. Kwa hiyo Baba alivyompenda akamfundisha, naye akazishika amri za Baba. Naye nanyi mnapendwa na Mwokozi, akawafundisha amri zake, nanyi kaeni katika kuzishika amri zake, kama yeye alivyokaa katika kuzishika amri za Baba. Huo umoja ndo unatakikana, umoja ya kwamba Roho Mtakatifu yu ndani yako, wewe unakaa kwa imani, kwa kulisikiliza neno la Mungu. Kisha huo ndo umoja unatakikana. Roho Mtakatifu ni mwana wa Adamu. Kama yeye ilivyo hivi, Baba anakaa ndani yake na yeye anakaa kwa kuyashika yale mahubiri aliyofundishwa na Baba na kushuhudia yale aliyoyaona kwa Baba. Haleluya! Ho rika sai sai, mighty glory. Sasa wewe katika toba, how do you approach God in repenting? Unamsoka ramadresai glory c. O Maria masika lai drisai. Una mase God masi. Unamsongea Mungu hivi: Baba, wewe Mungu uliye kweli na pekee, Yeshua ndilo jina lako ulilompa mwanao, naye ametupa, nami nimepokea kwa moyo wa shukrani. Ewe Mwenyezi Mungu, sistahili hata kukitazama kiti cha enzi chako, kwa kuwa mimi ni mkosaji. Tazama makosa yangu yako wazi mbele zako. Ewe Mwenyezi Mungu, unirehemu. Futa dhambi zangu katika kitabu cha uovu, nawe unitie katika nuru ya utakatifu wako, ili nipate kibali cha kuandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana, unisimamishe na kuniongoza. Nataka niuone uso wako Mungu. Sema na moyo wangu, napiga vita vigumu ili nipate kukuona.
Usiniache nikaishiwa nguvu, bali nitie nguvu, nisimamishe upya ninapoanguka. Bwana usiniache, nifute machozi, uniondoe katika dhambi hizi, nami nitakushukuru daima. E Bwana Mwenyezi Mungu, naitazamia siku yako ya ajabu na uokovu wako ambao umenijilia mimi mwana wa binadamu. Sijasema kwamba uyashike exactly, lakini mnaona moyo ambao inafaa kuwa mbele za Mungu nao. Ewe Riko Saikai, ewe Mwenyezi Mungu uliye hai, Mungu usiyeshindwa, Baba wa milele, takatifu wa amani, Yeshua uliyeniita kwa jina langu, nami nimekuja mbele zako. E Bwana, unisameheaye makosa yangu kwa ajili yako mwenyewe, unifute katika uovu huu, nipe nguvu za kushinda dhambi, nipe nguvu za kuelewa neno lako la utakatifu, ili nipate kusimama na kushinda, nipate kushinda kama ulivyoshinda. Maana nikikaa kwa kuyasikia maneno yako, nimepita toka mautini mpaka uzimani. E Mwenyezi Mungu uliye hai, usiniache roho yangu ikaangamia kuzimu, bali afadhali umtende mtumishi wako ukarimu. Afadhali umtende mtumishi wako ukarimu, umpe neema ya kuonekana mbele zako, japo hata kwa sekunde tu, nipate kusema na wewe, nawe ukaseme na moyo wangu. E Bwana, unijaze neno lako, niwe msafi machoni pako. Safisha kila dhambi zangu, nifute katika kitabu cha zinaa, nifute katika kitabu cha ugomvi, cha husda, cha wivu, cha uasherati, cha uvivu, kitabu cha uovu wote wa dunia. E Bwana, unifute kwa damu ya Yeshua aliye hai, Mungu wa kweli wa pekee, Bwana uliye hai. Baba, ninalijua kwamba neno lako liko hai ndani yangu, nitazidi kukusongea nawe nitie nguvu. Pasipo wewe siwezi lolote, maana umejawa rehema na nguvu, nehema na mamlaka. Ewe nivute kwa utukufu wako, nami nitaushika amri zako, ili Bwana utakaporudi katika ufalme wako uikumbuke roho yangu. Unaona, ni maombi ambayo hayo ndio maombi. Acheni kumuomba Mungu vitu ya kwamba Mungu nakuomba, ewe uliye hai, badilisha historia yangu, unifanye. Hao ndo manabii nabii hao. Unibariki, nataka kujenga, nataka kununua gari. Ewe Mungu wa hayo ni maombi ya Mungu wa dunia ndiye atakupa, lakini yule Mungu aangalii vitu vya dunia, maana unataka kuishi kuzimu. Mungu anaangalia wanaotaka kuingia katika mbingu. Atakubariki katika roho na mwilini, maana wewe sio roho peke yake. Sisi ndio mwili, si tuko mwili. Mwili unataka kula, unataka kuvaa, mwili unataka kufanya kazi, mwili unataka utende mema, unataka usaidie watoto wako. Mungu anajua. Lakini itakufaidi nini ukiupata ulimwengu mzima, roho yako ishie kuzimu? Umeona maombi yangu yana revolve around uokovu tu, uokovu tu, sio nje ya uokovu. Outside uokovu is a sin. Watu wanaenda kuomba, kumbe mnamtendea Mungu dhambi na ninyi hamjui. Lazima ukubali neno la Mungu lisemavyo, vyote vitapita. Neno linadumu vizazi na vizazi. Usisikilize dunia itakudanganya kwamba omba hivi. Kwanza mitandaoni ndo manabii wa uongo wamezunguka, wameweka matelevisheni. Shetani amewadanganya wengi, amegeuka kuwa malaika wa nuru na anawapoteza wengi katika kuzimu kupitia manabii, kupitia mitume wa uongo, manafiki wa kejeli, watu waliojawa na uovu wa ibilisi, huku wakizikana nguvu za Mungu wao, wakichomwa dhamira zao, wakijua mioyo yao inawachoma, inawaambia ninyi mmemwacha aliyewaumba, mnaabudu kiumbe kilichokataa utukufu wa Mungu. Ole wenu, siku yenu itakuwa ya kutisha. Ninyi mtadharauliwa na Mungu kama jinsi mlivyodharau watu wa Mungu. Ninyi mtadhihakiwa na kuteswa na Mungu kama mnavyowatesa watu wa Mungu kwa vifungo mnapo wafunga katika nira zao, akili zao mnazitia giza.
Nanyi pia mtatiwa giza na Mungu. Haleluya! Usimtendee mtu mabaya kabisa tu. Usilotaka kutendewa usimtendee mtu. Usikae kwa vikundi vikundi visivyokusaidia. Usikose kuomba. Wanaoenda mbinguni hawakosi kuomba hata siku moja. Jamani, mnanisikia? Hawakosi kuomba hata mara mbili kwa siku. Kama ni kidogo ni mbili. Maana umeambiwa tafuta kwanza ufalme wa mbinguni, omba asubuhi. Alafu umeambiwa ifunge siku kwa maovu yake. Unaifunga aje? Kwa maombi pia, kwa toba. Kwa hiyo kama umetubu, toba kidogo kwa siku ni toba mbili, na unasoma neno. Lakini ukiona hayo machache yamekushinda, basi wewe umeshindwa na safari ya wokovu. Hebu msikilize Mungu na umtafute Mungu kwa uaminifu. Lakini sikilizeni, kila aniaminie mimi hatahukumiwa, asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Mimi simhukumu, lakini maneno nimwambiayo ndiyo yatakayomhukumu. Kwa maana kila neno litokalo katika kinywa changu, hilo ndilo Mungu. Mungu ameishi katikati ya wanadamu kupitia maneno. Amegeuka maneno akaishi katikati ya wanadamu. Amegeuka sheria akaishi katikati ya wanadamu. Ndio maana serikali ina sheria yake, maana shetani ana sheria yake. Haleluya! Kwa hiyo katika hayo mtukuzeni Mungu. Tunashukuru sana kwa sababu mwaka unaelekea kutamatika na bado tuko katika imani. Usiogope majaribu, hutaanguka, utasimama. Usiogope shetani asije akakunong'onezea mambo ukarudi nyuma ya wokovu. Maana wokovu ndio tumaini tu peke yake. Utatumainia nini ambacho hakibadiliki dunia? Tunatumaini msalaba wa Kalvari usioweza kubadilika, ambao so wa ubatili. Tunajaribu kwa namna zote na tukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usikae kwamba Roho Mtakatifu atanielekeza niombe. Hiyo mambo ndo sipendi kabisa. Roho Mtakatifu atanielekeza nifanye nini? Atakuelekezaje? Roho Mtakatifu ni maisha, sio mtu wa kukunong'onezea nimesikia sauti ikiniambia. Imekuambia nini? Soma maandiko matakatifu, fata amri za Mungu. Sauti hiyo isipotokeza katika maandiko matakatifu na katika maombi, Roho Mtakatifu akunong'onezei vitu sijui nimefunuliwa, ni hivyo vitu achana navyo. Roho Mtakatifu anaongea maneno mawili tu. Neno la kwanza anaongea wakati wa maombi, kukuombea rehema na msamaha wa dhambi. Neno la pili, Roho Mtakatifu anakusaidia katika kusoma neno. Ukisoma anaanza kukunong'onezea, hapa ilimaanisha hivi, hapa hiyo ndo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu. Alafu anakuonyesha, alafu katika njozi anakuonyesha kama umetaka kuanguka, utaona niko na sina mavazi, nipo uchi. Unajua unataka kuanguka. Umeanguka kwenye uokovu, umeanza kuingia kwenye zinaa. Ama utaona nipo shuleni nasoma, lakini naonekana nipo shule ya msingi wakati nilimaliza kitambo. Mungu anamaanisha kwenye uokovu bado ndo unaanza primary. Utaonyesha huko chuo kikuu unafanya mtihani, unajua majaribu yanakuja. Ukiona darasani mnafanya mtihani, jua jaribu linakuja, ama unapitia jaribu, Mungu anakufungua akili, ili ni jaribu ambalo Mungu amekupa kulishinda. Ama wakati mwingine unaweza kuona ya kwamba umevaa mavazi mazuri, meupe mazuri, Mungu anakupa congratulations. Kwa hiyo ni hivyo tu, ndoto zingine za kipumbavu achana nazo. Kwanza ndoto, mimi sipendi ndoto. Sipendi ndoto kwa sababu najua ndoto, ubatili ulio katika mandoto. Mungu wa ndoto, ndoto nimekwambia kuna ndoto za maana tu, tena kidogo, tena usianze kuota kila siku ya kwamba oh, nimeota nimesimama mlimani na waambia watu watubu. Achana nayo. Unawaambiaje watubu na wewe mwenyewe hujatubu? Mambo ya ndoto hapana, fuata neno la Mungu na maombi basi.
Bure usianze hapa, nimepata usiku ndoto. Hii ndoto inasemaje? Hii ndoto haitakusaidia. Sijui nimefunuliwa. Unafunuliwa nini? Na hata neno la Mungu lenyewe hujalimaliza. Kwa hiyo vitu vingine tuviache tu, tuviache tu, tuwe clean and classic. Maana we must be blameless, spotless for us to enter the rapture. We must be as holy as possible. We must be as holy as possible for us to enter the rapture. We must have been repented and we have been filled with genuine, ancient Holy Spirit for us to enter the rapture. Going to church will not help us. Wearing modesty will not help us. Lazima, it is a must we be filled with the Holy Spirit. We must make sure at every angle we are holy for us to enter the rapture. And holiness will only come through the scriptures and prayer, not through a preacher. Scriptures and prayer. These two things shall revive your inner and attract the Holy Spirit. Without reviving, cleaning your inner, you will never be filled. So be careful, decide carefully, live carefully, talk carefully, choose everything, not everything that you must participate in. Be filled with God and God will expand you. And in the mighty name of Yeshua, be blessed, mbarikiwe sana, Bwana awe nguvu zenu. Amina.